Wazazi pamoja na wanao waliofanya mtihani wa kitaifa KCSE mwaka uliopita wameandamana katika shule ya Ibacho, eneo bunge la Masaba Kusini, wakilalamikia matokeo duni, huku wakidai matokeo hayo hayakuashiria uwezo wao. Wanafunzi hao wenye ghadhabu wamelitaka baraza la mtihani wa kitaifa nchini KNEC kurejelea kusahihisha mtihani wao, wakisema wengi wao walikuwa werevu na haingewezekana wanafunzi wote 138 kupata alama ya D katika masomo yote. Aidha, wazazi walisema walitamaushwa na matokeo hayo duni katika mtihani wa KCSE. Baadhi ya wanafunzi waliotarajia kupata alama ya A au B walipata alama ya C au hata D. Hilo limeibuka wakati duru zinaiambia NTV kwamba walimu wakuu wa shule za wanafunzi wapatao 4,000 waliozuiwa kupata matokeo yao wameitwa makao makuu ya KNEC kujibu maswali kuhusu madai ya udanganyifu.
Tumepewa hayafai, hayafai. Tunataka matokeo yetu. Mwaka huu ambao ulipita tulikuwa ni wanafunzi ambao ni werevu sana, ambao tulikuwa tunatarajia kupata matokeo mazuri sana. And I want to ask KNEC, how can a student score D plain in every subject? That one is not very possible. Itakuwaje wanafunzi 136 can be able to score a D in maths? That one was possible.
We are really discouraged as parents outside when we heard that our students didn't perform well.